Baraka kaka, ndugu yangu, kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante kabisa be.
Hizi alama tatu tafsiri yake ni nini?
Mambo ya kiulamaa hayo.
Bwana, umeipigia kanzu kabisa.
Mechi ya Singida nimeilia kanzu barakashia kubwa. Hii barakashia nimeletewa na mwanangu Alwata na Abdulaziz kutoka Maka, na hii kanzu Engineer Hersi Said Zawadi. Kwa hapa sijavaa vitu vya mchongo mchongo, nimevaa vitu vya Maka.
Bakari Bakari.
Ndio maana nimeamua kuja navyo Singida.
Bwana,
Na mpaka nimeamua kuvivaa hapa Singida, maana yake napataka Singida.
unapataka
Napataka na kweli nimepataka na nimepapata. Nimetoka na alama tatu kwa timu ambayo yeye tu sijawahi kumfunga mara sita mfululizo. Lakini kuna bwana mara sita mfululizo nimemfunga.
mfululizo.
Yaani huyu ambaye naambiwa mimi ananiachia mara sita mfululizo hajawahi kunipa.
Unasema Dula kwa Abdalla
Ndio nasemaje, Dula kwa Abdalla mara sita mfululizo hajawahi kunipa. Ila huyo ambaye yeye anasema yeye sio Dula wala sio Abdalla, labda Mwajuma au Aisha, yeye kashanipa mara sita mfululizo. Sasa nani ambaye wa kwangu mie?
Na amesema ndo kavunja uteja pale kwenye ile mechi.
Kavunja mara sita na nusu tunahesabu.
Uteja.
Yaani ngoja nikwambie pale ni failure kwa sababu Young Africans alikuwa na gepu la alama 5 dhidi ya nani? Ya Simba Sports Club. Simba alikuwa anatakiwa kupambana apunguze gepu walau zibaki alama 2. Lakini maana yake nini? Ameshindwa kupunguza gepu hilo. Maana yake ni kwamba aliitaka mechi zaidi ya Young Africans lakini ameshindwa kubato na Young Africans kuweza kuchukua ushindi. Maana yake ni kwamba standard ya Young Africans ndio inayomshinda Simba. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mawazo, matamanio yao ni kumfunga Yanga. Lakini standard ambayo Young Africans ameiseti kwao ndio inawafanya wapapatike na washindwe kumfunga. Alama wanazitaka. Sijui umeelewa? Lakini hawawezi kumfunga. Sijui umeelewa? Ndio maana mwisho wa siku wamekuja wamepata alama 1 na sisi tukachukua alama 1, tukabaki na alama 5, wamekaa mkiani na alama zetu 5 nyuma.
Alama moja.
Sijui umeelewa? Sisi tunaendelea kuchanja mbuga.
Chanja mbuga.
Na sasa hivi unajua tunakuja kama Wairani.
Wewe ndo hivi.
Si ndio maana nimekula kanzu barakashia nzito.
Ah, kumbe ndo tafsiri yake hiyo.
Mambo ya Kiirani haya.
Mambo ya Irani.
Wewe kuchezeshwa back to back kila baada ya siku 2 wewe kuweza.
Ratiba imebana kweli kweli.
Wewe kuweza.
Ah, mimi siwezi.
Lakini kuna mtu kapumzishwa siku 7 kaikwa eda. Kuna watu wamekwa eda.
Kina nani hao? Baraka.
Kuna watu wamekwa eda Betha. Yaani wewe sasa hivi ukifiwa na mumeo. Betha. Ule muda wanaokupa ujifiche ndani, utulie ndani, ndio kuna mtu kawekwa. Mwanaume anaendelea kupambana. Sisi mazingira ya Songo Mbingo ndo tunayoyataka.
Lakini wanasema mnyama amekasirika sasa hivi.
Unakasirikaje huku umewekwa benchi?
Amekasirika.
Kama umekasirika cheza mechi.
Huoni ubora wake kidogo ameimarika?
Ubora upi? Ubora upi ulioimarika?
Unaona mechi aloitoa lakini.
Yaani kutoa mechi ye kucheza vile, kujimaliza vile kwa sababu alikuwa hana cha kupoteza, kashafungwa mara 6 mfululizo. Unalinda nini? Lazima ajimalize. Sasa kajimaliza kote na matokeo kashindwa kupata, maana yake uwezo wake ndio ulipoishia. Sasa nyinyi mnamsifia nini? Sana sana mmetakiwa mumbeze. Yaani wewe kujimaliza kote, kujisifia kote, kurukaruka kote unashindwa kumfunga Yanga Afrika ambaye kakufunga mara 6 mfululizo, mtani wako wa jadi. Leo hii unajinasibu, unasifia watu, unajitambia kwamba eti wewe unamweza Yanga. Unamwezaje Yanga? Kakuacha gepu la alama 5, kakupiga mara 6.5 mfululizo. Na mwanaume anacheza back to back sasa hivi, na tunaomba. Kwa sababu tumeona kwa kikosi chetu jinsi kilivyo. Tunavochezeshwa kila baada ya siku 2 naona kama zimekuwa nyingi. Naomba tunacheza asubuhi na jioni. Yaani asubuhi tucheze Dodoma, jioni tucheze Shinyanga.
Mtachoka sana. Ligi ishe si mtakuwa mko hoi.
Asubuhi tucheze Tabora, jioni tucheze wapi Tanga. Sijui umeelewa. Asubuhi tunacheza zetu KMC, jioni tunacheza Arusha. Yanga tunaweza kwa sababu pesa za kusafirisha timu na kusafirisha uongozi, kusafirisha mashabiki tunazo, GSM anaweka, lakini wachezaji wenye quality tunao na kikosi kipana cha kuhakikisha tunakigawa asubuhi na jioni tunacho. Wao si wameamua kutufanyia sisi ubaya ili tudondoshe alama, sisi alama tudondoshe. Yaani kama mnafikiria au mnawaza kwamba Young Africans kwa hizi ratiba mliyompangia atadondosha alama, hiyo sahau.
Bwana Baraka, kuna Allan Okello, kuna Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme. Namna gani ambavyo unaweza kuwazungumzia ubora ambao wameonyesha siku hii leo? Allan Okello pengine ndio njia imeanza kufunguka.
Umenitajia Allan Okello, pesa hiyo. Pesa hiyo engineer kaifuata na private jet Uganda.
Uganda.
Willy Shomoka yuko busy anahakikisha anachukua kila tukio. Chuma kimetua hapa na watu walikuwa wanakipigia nasibu kipigia kelele miaka 3 wameshindwa kukileta hapa. Sijui umeelewa, chuma kimekuja.
Ngoja nikwambie, wachezaji wakubwa hawahitaji muda mrefu kuonesha ukubwa wao. Inahitaji muda mdogo. Yaani siku ya kwanza tu ukimwona unajua Okello mali. Kilichokuwa kinamchelewesha ni swala la mazingira, adaptation.
Kama Libasegeye tu Hajachukua tamu.
Mchezaji anachaguliwa pa kupita na Shabalala, Shabalala anamwambia wewe mguu wako imara ni wa kushoto, mimi sikuruhusu ingie ndani, pita kushukulia, na yeye anaenda huko huko. Huyo mchezaji huyo hawezi kuwa mchezaji.
Mbele sawa Baraka, mbele yenu mna mchezo wa FA kwa maana mnakwenda kukutana na Polisi, Prison, lakini pia kubwa zaidi ni mchezo wa Dar es Salaam Derby ambapo mnakwenda kucheza na Azam FC. Azam FC mara mwisho amemfunga pale Simba Benjamin Mkapa. Mnakwenda kucheza naye. Hii ni dabi kubwa kweli kweli. Pengine kwa kikosi hiki unaona mkienda kuwasumbua Azam kwa namna yoyote ile?
Kwanza hujakosea kusema hii ni dabi kubwa kweli kweli. Binafsi yangu mimi, mechi ninayoipenda na ninayoihusudu kwa Young Africans ni Yanga dhidi ya Azam. Ndio mechi naipenda na naifurahia kwa sababu naenda kuangalia mpira kweli.
Kwani ile nyingine sio dabi?
Watu wanapishana kuoneshana uwezo, sio kelele za nje ya uwanja, mara watu wengine madumu ya maji, madumu ya dawa, mara waingie uwanjani kwenda kuloga. Hapana, ni mali inapigwa uwanjani. Yaani ukimwona Azam, ukimwona na Yanga ujue Mzizima dabi ya halisia. Wamekutana maulama, wanakutana, wanapiga tano, wanaambia tukutane uwanjani. Akipiga moja napiga moja, akiweka naweka.
Anarudisha.
Mwisho wa siku naona kuja kuona mkubwa anakuwa mkubwa.
Ndio.
Kwa tunaenda kukutana.
Sasa hapo mkubwa nani?
Anajulikana Yanga Afrika, tukiweka hata data mezani inajulikana.
Nani? Kaka usimalize maneno. Kuna risiti, tutatunza risiti.
Nimemfunga mara nyingi. Nimemfunga mara nyingi.
Yajayo uyajui.
Nimemfunga mara nyingi, niamini mimi, yule mtoto wangu nimemfundisha mwenyewe kwamba mji uko hivi. Unapotaka kuingia kwenye NBC Premier League inabidi upite hapa, upite hapa. Chezea wote, ila kuna mwamba anaitwa Yanga Afrika usimchezee.
Kwa hiyo
Yaani nimempa maelekezo yote.
hii ni message sasa unawatumia.
Nawaambia warukeruke na wale wengine. Wale level zao wanaweza wakapambana nao, lakini unapokuja na Yanga Afrika kuna standard kaiseti. Yaani kuna kajiweka, kuna standard yake, kuna kaufalme kake yupo.
Kwa ufalme kaka.
Kwa hiyo inabidi kama ni ngazi basi hakikisha unaunganisha mistimu mingi sana.
Misimu mingi. Tafsiri yake ni kwamba hamna mpinzani kwenye ligi hii.
Ili kufika kwamba hatuna mpinzani. Kwa hiyo mimi naisubiria kwa hamu dabi ya Mzizima Dabi ambao ni Azam versus Young Africans. Ni timu ambazo zina wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality, wachezaji ambao wanajituma uwanjani, wanaonesha uwezo wao uwanjani. Sijui umeelewa. Kila mtu wa mpira anatamani kuisubiria mechi hiyo. Sijui umeelewa.
Sawa sawa.
Lakini mimi tu niwaambie Azam FC na washauri waendelee kukusanya alama. Wanapopoteza alama kwa timu hizi ndogo ndogo, kwa Young Africans sio sehemu ya kuja kujipa matumaini ya kuchukua alama.
Mimi nikushukuru Baraka na safari njema.
Sitaki Besa kwa sababu mi bado nina kilio.
Kwa nini tena? Kipi?
Mbona kuna vitu Besa hutaki tuongelee?
Kipi?
Baka mimi alimfanyia mtu kiki sijui teke lile. Kesho katangaziwa.
Kwani sirafu hilo alicheza?
Kweli hatujakataa. Kesho katangaziwa mechi 5 sawa na faini ya milioni.
Na faini milioni 5.
Kuna mtu sawa kampiga mtu mpepsi, sio kipepsi, mpepsi.
Selemani Mwalimu.
Yule Selemani yule Sele kamfanyia mtu Selemani huko mpaka leo kama tema saa 72 haijakaa.
Sasa si bado jambo liko mezani?
Tumeambia sawa basi, labda mlikuwa mnasubiria dabi ipite, maana wachezaji wa maana hamna, huyu atawasaidia kwenye dabi. Haya, dabi imeisha mpaka leo kimya. Sasa mambo haya tukiyafanya Yanga Afrika mnatupa adhabu. Tukitoka tukianza kuongea, tukianza kuwajibu, tunavyokuja vile mnavyotujuaga, mnatuona sisi wabaya. Jamani, tunawaomba bodi ya ligi TFF, kama mnaamua kutenda haki na usawa, tendeni kwa wote. Mkiamua kumtende kuwa mkali, kuwa wakali kwa Yanga, basi kuweni wakali kwa Simba, kuweni wakali kwa Azam, kuweni wakali kwa Namungo na hata kwa wale kutoka kwa Butua saizi ya Singida.
Singida.
Kuweni usawa. Lakini mambo haya kutupendelea pendelea watu hatutaki. Lakini ombi hilo nakwambia, nawaomba bodi ya ligi, nawaomba sana.
Unawaomba bodi ya ligi.
Hii swala kutuweka kila baada ya siku mbili tucheze, mimi naona wamekosea. Wakae watafakari tena. Mimi naona tucheze kila siku asubuhi na jioni, tucheze asubuhi na jioni.
Au kila baada ya masaa 24.
Yaani asubuhi tunacheza kama Kwaresma, jioni tunacheza tunafuturu.
Acha bana.
Sababu sisi si ndio wa Irani? Maana wameamua kuifanya NBC na Premier League na Yanga kama vita ya Irani na nini na Israeli ndio iliamua kufanyika.
Ndio. Na Israel.
Maana sio kwa the way wanavyotutreat. Sasa sisi wa Irani, sisi tunawaambia sisi tunakuja mnavyotaka nyinyi. Kwa tunaomba baada ya siku mbili ziwe kila siku tucheze asubuhi na jioni.
Baraka, shukrani sana.
Asante sana Betha.